Mnanielewa ninachoongea? Tatizo mmejidhambisha kila kitu. Yaani hata dhambi uliyoisema ilikuwa dhambi kwa sababu uliongea. Umenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mti umenyauka. Walikuwa hawaelewi jinsi gani mti. Mnanielewa ninachoongea? Tatizo lao walikuwa hawaelewi ni jinsi gani. Rudi mstari wa juu. Alafu tutarudi 21. Angalia. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani. Rudi mstari wa 19. 19. 19. Okay, anasema hivi, akaona mtini mmoja kando ya njia. Unaweza ukaiona biashara ukaitamani, sawa eh? Tunaelewana? Unaweza ukaiona ndoa fulani ukatamani ndoa kama ile. Ukasema kuanzia leo mimi ni mtu ambaye nitaishi kwenye ndoa kama ile. Mimi nitakapoolewa ndoa yangu itakuwa kama ile. Ukiona kitu ukikitamani, speak. Usikae kimya. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Ukiona kazi ukiitamani, ongea. Hiki kiti nitakuja kukikalia. I'll be the manager in this office. I'll be the boss in this office. I'll be great in this office. Ukiingia ofisini kila siku unamhudumia boss. Unamhudumia boss. Unaweza ukakitamani kile kiti cha bosi wako. Unaanza kunena kwa lugha, rakoske brandas libra kata ya barados. Kile kiti nitakikalia mimi. Bosi wangu ataondoka, mimi nitakuwa bosi. Umewahi kumwona mfalme akiwa ametamani kitu? Umewahi kumwona mfalme akiwa ametamani kitu? Rais amekuja hapa, ametamani ka portion ka ardhi pale Makulu. Akisema nimeitamani hii ardhi. Aliyeisikia kwamba bosi ametamani, yule mfanyakazi, unajua rais hapandi peke yake kwenye gari, si ndio? Yule aliyesikia anaenda kumwambia waziri wa ardhi, mkuu ameitamani ardhi ipo eneo fulani Makulu. Mmenielewa ninachoongea? Waziri anaenda kuuliza hii ardhi ya nani? Anasema kuanzia leo ni ya serikali. Chukua milioni 50 tunakuhamisha. Unaenda kule juu. Hebu sema amen kama kuna mtu ananielewa ninachoongea. Kuna watu wanatakiwa wahame kwa sababu yako. Kuna watu wanatakiwa waondoke kwa sababu yako. Kwa sababu tu kuna kitu umetamani. Unasema katika jina la Yesu nataka mume kama huyu. Alafu haijalishi anakotoka, kuna spirit imesikia inaanza kucommand result of such kind. Unatamani biashara, unaenda anatamani kuwa na restaurant kama hii. Natamani kuwa na hoteli kama hii. Usiache kudesire, usiache kuongea. Ongea kama mfalme. Wakati unaongea, si kila mtu ana malaika wake. Malaika wako anasikia. Malaika wako anasikia. Kwa hiyo malaika wanaanza kupata shida. Wanaanza kuhangaika, tutahakikishaje huyu jamaa amepata hii hoteli? Tunahakikishaje? Tunahakikisha. Unakuta sasa malaika wanakimbizana. Wanakimbizana, wanalazimisha fedha zije kwako. Hebu tumpe pesa. Hebu tumpe pesa. Sasa na wewe ulivyo na akili saa nyingine unakuta umejisahau. Unachukua ile pesa ambayo malaika wameileta kwa ajili ya kufungua restaurant, unaanza kununulia mabuti, unaanza kununulia manguo. So malaika wanakuangalia sasa, pamoja na kwamba tumempa pesa ila kichwani kuna ujinga huyu. Unaanza kuonga, unaanza kumuonga dada, unampa hela eti unampa 100,000. Mwanamke mchumba wako tu unampa 100,000, unampa 500,000, unampa milioni 2, unaambia tu hii nimekupa tu, nimekupa tu. Alafu Mungu anakuangalia anasema, wewe kuna siku uliniomba, ulisema unataka biashara aina hii. Mimi mbona napitisha hela kwako unampa mwanamke? Unaonga. Baada ya kuipeleka kwenye yale maono ambayo uliyaona. Maandiko yanasemaje? Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione. So every moment ukikiona kitu, be sensitive. Umenielewa ninachoongea? Ukiona washirika wako hawatoi sadaka, unawaambiaga nini? Mmelaaniwa nyie, angalieni kikapu cha sadaka hakina kitu. Wajinga wakubwa nyie, hamjui maana ya sadaka. Amna, mi kazi yangu nasema mmebarikiwa katika jina la Yesu. Biashara zenu zimebarikiwa. Listen to me. Mkiondoka mkienda kubarikiwa kwenye biashara, hela zimekuwa nyingi. Wapi hela zitaongezeka? Kanisani. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kazi yangu kama pastor ni kuiamsha roho ya mafanikio kwenu. Yaani mbarikiwe to the extent mna pesa nyingi na mahali pekee pa kuzipeleka ili zifanye kazi ni nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo Kazi yangu ni kusema in the name of Jesus, barikiwa, barikiwa, stawi, nenda ukaongezeke, duka lako likaongezeke la pili. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Yesu akasemaje? Matunda yasifanye nini? Yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Twende mstari unaofuata wa 20. Wa 20. Wanafunzi walipoona walistaajabu. Walipoona, waliona nini? Waliliona lile neno alilolisema Yesu limefanyika mwili. Na hawakujua kila neno analoongea Yesu ni roho. Kwa hiyo wakati Yesu anasema matunda yasipatikane kwako, maneno yaliingia kwenye mizizi, mizizi ikaseize kupokea maji. Umeelewa ninachoongea? Kila kitu ambacho kinaleta uhai kwenye mti, sijui tishu za kwenye mti, sijui nini za kwenye mti, zote zika cease kufanya kazi instantly. Bam! Zimesikia neno limesema kuanzia leo usitoe matunda. Kwa hiyo kila possibility ya kutengeneza mti kutoa matunda ikanyamazishwa na neno moja la Yesu. Kwa hiyo kama nikisema kuanzia leo ukastawi, maana yake kunatengenezwa kila possibility ya wewe kustawi. Maana yake kuna watu inawezekana wakakuchukia, hawakupendi. Pamoja na kwamba hawakupendi, wakakupa hela. Yaani sielewi, simpendi, lakini kila nikikutana naye najisikia kumpa hela. Na afu unagunduaga watu ambao hawakupendi wakiwa wanakupa hela, wanakupa kama wanazira. Chukua, chukua bana. Umenielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na wakati mwingine akili yako ikifunguka utajikuta unakaa chumbani unajitengenezea maisha unayoyataka. Unapoenda kwenye biashara, usiende kuuza bidhaa na hizo bidhaa hujaziambia zikuletee matunda ya aina gani. This is very dangerous kwa sababu kuna watu ambao wameokoka na hawajui matokeo wanayoyataka kwenye biashara. Wanasema kama itaniletea tu faida haina shida. Just speak the kind of profit that you want. Na hayo matunda yakae kwa muda gani? Wakaona mti. Twende mstari unaofuata 21. Wanapomuuliza Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na nini? Na shaka, mtafanya si hilo tu, si hilo la mtini tu, lakini mkiuambia mlima huu ng'oka. Kuna mtu ananielewa hapo? Sio swala la biashara, sio tu swala la ndoa. Mungu anasema sio tu jambo moja, anakuonesha hii principle ina function katika maeneo yote ya maisha. Anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa nini? Kwa neno. Anasema kama mtakuwa na possibility, mtakuwa na access ya neno la Mungu, mkalipokea neno, mnapokea possibility ya kutengeneza kila kitu kwenye maisha. Ndo anachokiongea hapa. Anasema hivi, nawaambia mkiwa na imani, na basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Maana yake kama umekuwa na access ya neno, umekuwa na access of all possibilities. Kama kuna kitu hutakiwi kunyimwa kwenye maisha, ni mtu akunyime neno. Kwa sababu kila anapokunyima neno, anakunyima possibility, anakunyima entrance of glory. Kuna milango hauwezi ukaingia unless you have a word. Now, word is a password. Wangapi wananielewa? Kama unataka kuingia mahali popote, you need a password. You need what? Sema kwa sauti, pass. Rudia tena. Kama unataka kuwa na entrance yoyote ya utukufu, lazima uwe na, do you have password for marriage? Password always come from the word. Narudia tena. Password always comes from the word. So kama mtu anakunyima password ambayo ni neno la Mungu, anakunyima life in your business, anakunyima life in your marriage. Unajua ndoa yangu mimi bwana inasumbua sana. Unamuuliza, je, uwaga mnahudhuria semina za neno? Anasema mimi uwaga naendaga Jumapili tu kanisani.
Je, unahudhuriaga ibada siku za Jumanne na Jumatano ambazo tunasema tukutanike mahali pale social? Sasa no, huaga mimi nakujaga Jumapili. So every moment unapo miss service, you miss passwords. Wangapi wananielewa ninachoongea? Moja ya kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha yangu, kila wakati ninapopata neno, I become strong, I become powerful, I control everything. Wangapi wananielewa? Anasema hivi, mkiwa na msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, mtafanya sio jambo la biashara tu, mtafanikiwa sio kwenye ndoa tu. Unajua walokole wanafanikiwaga sana kwenye kiroho, ila kwenye fedha wafanikiwi. Ni uongo. Hayo maneno sio ya kweli, na watu wengi wameshaamini kwamba walokole hawafanikiwi kwenye fedha, wanafanikiwa kwenye nini? Kwenye kiroho. So walokole na wenyewe kwa sababu wameshajijua kwamba wanafahamika kwamba wanafanikiwa kiroho, kwa hiyo wamefanikiwa sana kwenye kunena kwa lugha kuliko kufanikiwa kuwa na fedha. Na nilizungumza siku moja, kuna maeneo hauneni kwa lugha, unanena kwa fedha. Na Yesu na Mungu mwenyewe alijua kabisa, akazungumza mwenyewe, sio kila kitu kinajibiwa kwa maombi. Anasema fedha ni jawabu. Kwa hiyo kuna mambo hayajibiwi na koraba shatalakadis. Ukimaliza hapo, kuna mambo yana demand, chukua ATM card yako, nenda kasi, utoe pesa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo neno la Mungu ndo linakupa access to all things. All things. Yesu anasema sio tu kwenye hili jambo, ninyi hamjui hii kanuni, hamjui. Angewarudisha kwenye Yohana 6:63, angewaambia hapo, maneno ninayowaambia sio kitu cha kawaida. Na ndio maana haya maneno yalipopita kwenye mzizi, ni roho iliingia kwenye mzizi. Kwa sababu wanafunzi wakawa wanauliza, hii vipi, mbona imekuwaje? Anasema haya maneno yakipita kwenye mizizi ya biashara yako, biashara yako itaanza kuchipua. Nitakuonesha maneno ambayo tunayatamka yana capacity ya kuchipusha vitu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinasubiri neno tu, neno tu. Anasema na yote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Now we are talking about the word. Mtakapoomba nini? Neno. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wananielewa? Paza amen kama unanielewa vizuri. Paza amen kama unanielewa. Kwa hiyo mara zote neno likiingia, jambo la kwanza kinachoingia ni roho. Spirit. Spirit inaingia. Spirit. Na ndio maana ukiona mtu anakuambia wewe hata uso wako hata sijui upakae mafuta gani hawezi akakubali. Mwambie hivi, mimi napaka hata ya kupikia yanakubali. Hata ningepaka mafuta hata kama yangekuwa yanuki, ningekuwa napendeza. Umeelewa ninachoongea? Kwa sababu kupendeza na kuwa mzuri sio function ya mafuta unayopaka. Umeelewa ninachoongea? Kuna watu hawalielewagi neno. Wakilisikia neno hawalielewi. Nilikuwa naongea na watu wa Mbeya. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mweusi, akawa anazungumza kwenye Biblia, wimbo ulio bora, fungua pale nikuoneshe. Wimbo ulio bora sura ya kwanza mstari wa 5. Huyu jamaa alikuwa ni mweusi. Wale weusi punga mkono. Kuna wale weusi ambao hawajiamini kwamba wao ni wazuri. 1 mstari wa 5. Anasemaje? Tusome wote kwa sauti. 1 2 3. Mimi lakini subiri kwanza. Rudia tena. Mimi lakini, rudia tena kwa sauti. Okay. Mimi ni mweusi mweusi lakini napendeza. Hiyo ni version nyingine. Kwenye version nyingine anasema hivi, mimi ni mweusi mweusi lakini ninao uzuri. So mtu anaambia unajua wewe ni black sana, sijui utakosa mume. Na nakwambia tena mimi naolewa mbele yako na wewe utatoa pesa ya mchango. Mimi ni mweusi mweusi lakini uzuri ninao. Kwenye King James Version anazungumza hivi. Lakini uzuri nini?
Kwa hiyo uzuri sio function ya mafuta, ni function ya maneno. Huyu alijijua mimi ni mweusi, lakini akaukomandi uzuri. Kwa sababu uzuri unakuwa provoked by the spirit. Uzuri unaamshwa na spirit. Wangapi wananielewa ninachoongea? Umewahi kuona wazungu wanaoaga? Alafu wale wadada ni weusi, alafu wanavyojikubali. Alafu unakuta kuna mlokole mmoja na ndimi zake lakini hajikubali. Unajua mimi sina shepu, unajua mimi kweli hakuna mwili huo, makalio sio makubwa kivile, lakini uzuri ninao. Mnanielewa ninachoongea? Kuna mtu anajiangalia, nikasema kuna watu wanajiangaliaga kisogo wakiwa wanasuka nywele. Mimi usinisuke sana hivyo, kisogo changu huwa ni kikubwa sana. Unaambia kweli kisogo kipo, ila uzuri unakuta mtu anakuja anakipenda kisogo chako tu. Yaani ndio hicho akikiona anasema kila nikiona kisogo chako nakupenda. Maneno ninayowaambia ni roho tena uzima. So kuna mtu unakiactivate kisogo chako kuwa kivutio cha utalii. Watu wakija kukiangalia kisogo chako wanabarikiwa na kisogo tu. Unajua mimi ni mnene, unajua mimi mnene, unajua yani mimi mnene hata sijisikii raha. Yani akikuona tu hivyo Mbembela anajisikia come on my girl. Alafu ogopa sana mtu anayetaka kuaminishe kwamba unene sijui wembamba ndio uzuri. No, uzuri ni function ya spirit. Kumbuka habari za Esther. Esther uzuri wake haukuwa anasababishwa na mafuta. Umeelewa ninachoongea? Ifike level huu unajua kabisa uzuri sio function ya mafuta. Kuna watu wanapaka mafuta ya nywele, kuna mafuta ya kupaka hapa tu, kuna mafuta ya kupaka kwenye shingo, wana mafuta ya kupaka unapotoka kwenye jua likiwa katikati la saa 6. Kuna lile jua la asubuhi, kuna lile jua la, na wana mafuta maalum ambao wanapaka kukiwa na baridi. Kumbuka sisi tunachopaka ni Vaseline. Ukiingia tu pale unachukua bam, unapaka ugali wako, siriba usoni, vipi hapo mke wangu, uko poa? Unaweka nguo safi, unatoka. Alafu sura yako, umeelewa ninachoongea? Ni wakati ule umekaa kwenye kioo unajiambia you are beautiful, you are handsome. Kila mmoja atakaye kuona atakupenda. Kila mmoja atakaye kuona atakusikiliza. So nisikilize, sio function na sio function ya kimo. Unajua mimi ni mfupi sana, hata watu unajua wapendagi sana wadada wafupi. Umewahi kugundua kwamba wadada wengi wafupi hawajiamini? Na hawajiamini sio kwa sababu sio wazuri. Hawajiamini kwa sababu wanajiambia sio wazuri kama wale warefu. Ile siku ambayo utaamua kuanza kujiambia mimi ni mzuri, huyu bro anayekuja atanipenda. Umewahi kwenda kwenye ofisi wanasema sisi tunataka watu warefu warefu. Alafu ukiingia kwenye hiyo ofisi hawajui wamekuchaguaje na wewe ni mfupi. Maneno ninayowaambia ni roho. Narudia tena, maneno ninayowaambia ni roho. So be careful with every word that is coming out of your mouth, kwa sababu kila neno ni roho. Ndoa yenu haiendi vizuri, speak word. Come alive. Ndoa yangu amka. Kuanzia leo naiamsha roho ya mume wangu kunipenda. Naiamsha roho ya mume wangu kunipenda. Naiamsha roho ya mke wangu kunipenda. In the name of Jesus. Naiamsha. Shakatalabada. Akitokea popote atanipenda. You speak some words. Umeelewa ninachoongea? Familia yenu haiendi vizuri. Bro wako anavuta bangi mpaka kichwa kina speak some words. Maneno unayoongea ni roho. Unajua tukiwa kwenye maombi watu tungekuwa tunajua tupo kwenye kilimo cha maneno ambacho tunapanda maneno. Tunapanda kwa sababu tuna expect kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unanielewa? Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi, Zaburi ya 45 mstari wa kwanza. So kila ninachoandika na kiandika ndicho ambacho kinatokea. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Umeelewa? Kwenye ulimi wako ndimo ambapo mnatoka uzima na mnatoka baraka. Amua, anza kuongea. Nataka baraka au nataka uzima? Nataka uzima kwenye nini? Nataka uzima kwenye nini? Kwenye ndoa. Anza kuprovoke mizizi ya ndoa ianze kutoa uzima. Ianze kuna mingine inaanza kikiki.
Ukisoma kwenye Ezekiel, mara baada ya kutabiri, mara baada ya kuongea maneno, Mungu anamwambia Ezekiel, nenda katabiri uhai juu ya mifupa ile mikavu. Unafikiri alipoenda pale alisemaje? Alianza kusema nataka nyama zianze kutokea. Nyama zikaanza kutokea. Pa. Mifupa na mifupa ianze kukutana, mifupa na mifupa inaanza kukutana. Maandiko yanasema baadaye akasema itabirie pumzi, akatamka kwamba pumzi ije. Pumzi ilipoingia, maandiko yanasema ghafla jeshi likaamka. Umenielewa? Biashara haiendi vizuri, unaanza kuiambia kuanzia leo pokea uhai. Pokea uhai. Tishu za biashara yako zinaanza kupokea uhai. Si ilikuwa mifupa mikavu, inaanza. Umenielewa ninachoongea? Umewahi kujinyosha afu mifupa yako ikalia kit, kit, kit. Ndivyo biashara inavyoanza kufanya. Ndivyo ndoa yako inaanza. Unakuta mume wako anaanza kujikomba komba siku moja moja, anakuletea kitu kizuri, anakuambia bwana nakupenda, unajua sasa hivi basi yale na wewe usiwe mgumu sana sasa. Sema amen. Sema amen. Lakini wewe utakuwa na ndoa nzuri kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa na ndoa nzuri kwa jina la Yesu. Kwa wale wenye ndoa ambazo ni kichomi, ukishaona hivyo unaanza sasa ukiona Mungu ameanza kujibu maombi, na usiwe mgumu. Na mimi nikamwacha nione kama yani ili ni kweli au uongo. Hapo hapo una react, unajua kabisa mambo ya amina mume wangu. Oh. Umenielewa ninachoongea? Biashara ikianza kwenda vizuri, usianze kutumia hela vibaya. Unajua ndio kile nilichokitamka in the place of prayer. Chukua pesa yako iweke akiba. Chukua pesa yako iweke akiba. Kama ni fungu la 10, toa fungu la 10, weka akiba, weka akiba. Kama ni malimbuko, toa malimbuko, weka akiba. Alafu every moment hifadhi pesa yako, ukijua Mungu anakupeleka next level kama vile ulivyoongea. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Maneno niliyowaambia ni roho tena nini? Mimi ni mweusi mweusi, lakini uzuri. Mimi ni mweusi mweusi, lakini unanisikia bro? Mimi ni mweusi mweusi, lakini uzuri. Unakuta kuna dada mmoja mrembo akikuona tu na rangi yako nyeusi hatulii. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Najaribu kukuonesha every word entrance is the spirit entrance. Kila maingilio ya neno ni maingilio ya roho. Kwa hiyo ukiona mtu yote anaongea anakuambia vibaya, hata awe mkubwa, awe na ndevu, kanusha hilo neno hapo hapo. Hata awe ni mchungaji akakulaani kwa neno, yani usivungie ati yani nikaona tu sio hekima. Nikwambie ukweli, ndo unaenda kufa hivyo. Unasema nikaenda chumbani nikavunja. Mwambie hivi, neno lako nalibatilisha, mkono wa Mungu uko juu yangu. Wewe tutaona kama utaolewa. Ambia mchungaji, mimi nitaolewa haraka kuliko watoto wako. Alafu atajua ya kwamba unaelewa namna ya kutumia maneno. Unaelewa? Daudi alijua hili kabla ya kumuua Goliath, alimuua kwanza kwa maneno. Akamwelekeza atakavyomuua, akamwelekeza namna ambavyo atamchinja, akamwelekeza namna atakavyochukua kichwa chake na kulisha ndege. Umeelewa? Lazima uwe unajua unapopambana na maisha, lazima ujue namna ya kufight nayo. Watu unachopambana nacho 99% ni maneno ya watu. 99% ni maneno ya nini? Mtu tu anakulaani, amekaa huko na wenzia anapiga story, tutaona kama anafanikiwa, tutaona hatafanikiwa huyu, tutaona hii miaka lazima iwe mikavu kwake. Si mmeona mambo yake venyewe hayaendi? Na ndio maana kuna wakati tunakaa peke yetu, tunabatilisha mashauri yao, tunabatilisha matamko yao, tunabatilisha chochote wanachokiongea. Why? Kwa sababu we understand kila kitu ambacho tunakitaka kipo kwenye uwezo wa maneno yetu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hey, come on. Hallelujah. Simama mahali ulipo. Hallelujah. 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 Naomba kitabu cha Yohana 6:63. Amen. Right. Kila mmoja soma kwa sauti. 1 2 go. Amen. Soma tena kwa sauti. Mwili haufai kitu, maneno nayo niliyowaambia ni roho tena uzima. Mara ya mwisho,
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
kuna kitu kiko mbele yako ambacho ni kama Goliath, ni too big, ni mwili. Umeelewa ninachoongea? Kuna biashara kubwa iko mbele yako na ungetamani kuwa nayo, hiyo ni mwili. Kuna miradi mikubwa unataka uanzishe iko mbele yako, hiyo ni nini? Nataka nizungumze. Mwili haufai kitu. Mwili haufai nini? Maana yake nini? I'm not afraid. I don't fear it. Na ndio maana chochote unachokiona mbele unaweza ukakidesire na ukakitaka. Yesu anawaambia wanafunzi wake, sio tu kwa ishu ya mti. Kama mngependa hata ishu hii ya milima hii mnayoiona kama hii, mkiwaambia hebu ondoka uka, maana yake size sio kitu. Ndio Yesu alichokuwa anamaanisha. Maana yake kuna mtu akiona size ya mlima, maana yake anazungumzia mlima na miti iliyoko juu ya mlima. Maana yake pale alikuwa anazungumza kuhusiana na mti. Maana yake mti inawezekana huko kwenye mlima. Unanielewa ninachoongea? Sasa Yesu anasema no, it is not only about tree, also about the mountain. Maana yake unaweza ukadili na mlima na miti iliyoko kwenye mlima. Size sio kitu. Business ninayotaka size yake sio kitu. Kitu ni spirit ya business. Do you have the spirit of business? Do you have the spirit of good marriage? Umeelewa ninachoongea? Tunapoongea ndoa nzuri zipo, tunaongelea spirit. Maana yake if you need a good marriage, you need a spirit of good marriage. So I'm here to command the spirit to be awakened in you. Unanielewa ninachoongea? Niko hapa kwa ajili ya kuicommand spirit ya ndoa nzuri ije, spirit ya biashara nzuri ije. Yesu aliamuru spirit ya kifo kwenye mti. Kifo kilipoingia kwenye mti, ule mti ukaanza kudry, na ulidry kuanzia kwenye mizizi. Maana yake hata kama mti ulikuwa kando kando ya mtu, mti ukakataa kupokea maji. Unasema kwa sababu amesema kuanzia leo matunda yasipatikane kwenye mti huu. Na Yesu alikuwa anaongea hii possibility kwamba sio kwa mtu aliyeokoka tu. Na uwe makini hapo. Hajasema hii possibility ipo kwa mtu ambaye, na ndio maana kuna watu hawajaokoka ila wana affirmations, ile wanakaa wanaongea maneno positive positive kuhusu maisha yao, alafu unaona wanang'aa, unaona wanastawi. Kuna mtu aliyeokoka kila siku anajitamkia mabaya, pamoja na kwamba umeokoka, kama unajitamkia maneno negative utaendelea kwenda chini, utaendelea kwenda chini, utaendelea kwenda chini. Why? Maneno unayoongea. Wangapi wananielewa ninachoongea? Badilisha system ya maneno unayofanya nini? Wangapi wananielewa? Badilisha system ya maneno unayoongea. Ndani ya miezi 6 nitaona. Unajua kwa nini ukasema pastor amesema ndani ya miezi 6 tutafanikiwa? Maana yake nimeamuru hicho kipindi cha miezi 6 kuwe na progressions ya profit kama ni kwenye biashara. Then ndani ya miezi 6 inakaa unahesabu faida. Maneno niliyowaambia ni roho tena nini? Kitu gani unataka kukiona kwenye familia yako? Kitu gani umekiona? Yesu alipouona mti akatamani matunda. Wewe ulipoona nini ukatamani upate kitu kutoka ndani yake? Yesu alikuwa na uwezo, kumbuka, Yesu alikuwa na uwezo wa kusema kama alikuwa na uwezo wa kufanya mti usitoe matunda, alikuwa na uwezo pia wa kufanya mti utoe matunda. Lakini kuna kitu alitaka waoneshe ambacho ni zaidi ya kula matunda. Umeelewa ninachoongea? Yesu alikuwa na uwezo wa kusema nikigeuka nyuma, nikigeuka tena nione matunda kwako. Lakini akaamua kusema nisione matunda. Maandiko yanasema hapo hapo mti ukanyauka.
Manake angesema kwamba nataka nione matunda, hapo hapo mti ungetoa matunda. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasemaje? Mara mara ule mti ukanyauka. Mara. Una uhakika ninachokiongea hapa mara kinatokea? Nikisema pokea ndoa nzuri, hata kama sasa hivi utaolewa, ila ndoa nzuri unayo mfukoni. Hivi nikuulize, mtu ukiwa umeweka pesa benki, lazima pesa, au useme lazima pesa zote nitembee nazo, niwaoneshe jamani nazo hizi hapa. Mume wako anaweza akawa yuko bank, anawezekana yupo huko huko, anatunzwa na Bwana kabisa, anatunzwa na Bwana. Yaani na uhitaji kuhangaika kuhusu mahusiano kwa sababu you know my time bado. Kwa hiyo nimetulia hapa nasubiri ndoa yangu nzuri. Unaweza ukaamua biashara nzuri ianze kuonekana sasa hivi. Anza kuuza vitu, anza kufanya biashara. Wangapi wananielewa? Achana na haya mambo ya kusema na kutamkia pokea neema ya biashara nzuri, alafu umekaa unashangaa unasema mimi bado mtoto nini. Kila ninaposema pokea neema ya kufanya biashara, maana yake ondoka hapa, katafute kitu, anza kufanya biashara. Wangapi wananielewa? Mara ule mti ukanyauka, mara mara ukanyauka, mara unapokea kazi, mara sio baada ya miezi kadhaa, mara. Maana yake unapoondoka, mfano unapoenda kuomba kazi, unakuwa na kazi tayari mkononi. Hiyo ndio tafsiri yake. Kama ni mara, maana yake ninaingia ofisini tayari ninayo kazi, nimekuja kuchukua kazi. Unasema nimekuja kufanya nini? Nimekuja kuchukua. So by all means I cannot be rejected. By all means, ili taifa haliwezi kunikataa, kwa sababu mipaka yote ya nchi hii imefunguka kwa ajili yangu. Umeelewa ninachoongea? Ofisi zote za watu wakuu na wenye sifa na vyeo zimefunguka kwa ajili yangu. Waheshimiwa wote wananitafuta. Mbembela, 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 Mbembela. Umeelewa ninachoongea? Utakula matunda ya matunda ya. Kwa hiyo maandiko yanapozungumzia kuhusiana na mti, mti ni kinywa chako. Unataka kula matunda gani kutoka kwenye kinywa chako? Can you speak? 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 Unataka kula matunda ya mti gani? Unataka kula matunda ya aina gani? Unataka kula kwa muda gani? Anza kuongea. Utakula matunda ya kinywa chako. Anza kuongea nao. Anza kuongea nao. Begin to speak what you want to see. Begin to speak. Begin to speak. Begin to speak. Nini unataka kula? Nini unataka kuona? Makarabashata labarebos. Latarabasata labadias. Laskabrata yante lebasai.